Hello people, huyu ni Ken. Ken ni fundi wa roofing. Wengine wenyu mmekuwa mnaniona kwa different platforms nikiongelea na kufanya mambo ya ujenzi. Kwa saa hizi nimeona nichukue wakati tuwe tunaweza ongeleshana na nyinyi mambo yetu ya ujenzi saa zingine moja kwa moja. So Ken ni mjenzi ambaye amefanya kazi ya roofing, amefanya kazi ya roofing kwa zaidi ya miaka 10. I have the experience, naelewa roofing kabisa, najua roofing ni nini na niko tayari kuwasaidia kufanya kazi ya roofing. Roofing ninavyoelewa mimi na vile huwa nafanya kazi, roofing ni finishing. Iwe ni nyumba ya semi permanent, iwe ni nyumba ya permanent, roofing huwa haina kitu ingine inaongezewa juu. Sasa roofing lazima fundi yule anayekufanyia a make sure na hakikishe roofing imefanywa ipasavyo na iko very smart. So kama mimi kwa hii kazi yangu nimeifanya kwa over 15 years, wengine wenyu mmekuwa mnaniona kwa mitandao, lakini sasa hapa inaitwa KenTech Construction. Nawakaribisha wote mnaotazama. Kwa kutazama, mnaweza pia subscribe, mnaweza pia share, mnaweza pia kulike. Mwenye ako na swali tunaweza kutana kwa comment section. Niko hapo tayari kukujibu, niko available na mambo yetu itaenda pamoja. Kuhusu ujenzi, kila mtu, tamanio la kila mtu ni ili awe na boma. Hata vijana wadogo, watoto wanatamani kwamba siku moja wafikie mahali wawe na boma. Boma wewe Mungu anakuombea Mungu akuwezeshe upate pesa na ni ushirikiano Mungu akikuwezesha na pia upate fundi mwema ambaye anaweza kufanyia kazi mzuri. Kwa hivyo kuna mabati ambayo huwa tunafanya nayo kazi za roofing. Kuna mabati aina ya corrugated ambayo ni haya. Kwa hizi corrugated kuna normal zile ambazo si za color, na kuna kama Dumuzas, Nyumba na Maisha, na kuna hizi za color ambapo bado ni corrugated. Kuna za kampuni tofauti tofauti. Kuna kampuni ya Royal, kuna kampuni ya MRM, kuna kampuni ya Panda, kuna kampuni ya Kidani, kuna kampuni ya TCM. Hizo zote ni kampuni za kutengeneza mabati. Jambo ninalokuhimiza wakati unapoenda kununua mabati, hakikisha umetafuta kitu genuine. That's why tuna prefer uhakikishe iko na chapa halisi kutoka kwa kampuni. Haswa wale wanaoishi Nairobi, nyinyi ndio mko katika wakati mgumu, kwa sababu Nairobi viwanda ni vingi na kila mtu anatafuta kwa njia yake tofauti. So kitu mimi huwa nahimiza wale clients wangu wahakikishe bati, hata kama kampuni sio MRM ni Nyumba la, bali hilo bati liwe na uhakika limetoka kwenye kampuni ya Nyumba, litakufaidi na litakupa matokeo bora. Kuna mabati mengine haya huwa tunajenga nayo, haya hapa yanaitwa tile series. Kuna Versatile, kuna Orientile, kuna Z-tile. Hizo zote ziko aina nyingi za mabati. Hizo mabati huwa yana bei ghali, lakini kitu na kuhimiza kwa yule ambaye anataka kutumia hizo nyumba, kwa hiyo mabati kwa ujenzi wa nyumba. Kwa mfano kama hii nyumba hapa tulijenga na haya mabati kutoka Kakidani. Hii nyingine hapa tulijenga na MRM. Hii nyingine hapa nilijenga na mabati kutoka Panda. Hizi zote ni kampuni. Hii nyingine nayo pia nilijenga na Royal. Hizi zote ni kampuni zinatengeneza mabati, mabati yao ni mazuri, lakini wewe unayeenda kununua hakikisha umetoa kwa kampuni. Mimi nakuhimiza unatoa kwa kampuni. Kila mahali uliko tuko na contacts, mimi niko na contacts za hizi kampuni zote. Naweza kukulituma kwa kampuni yoyote na kupea contact ule anataka ya mabati. Na kabla ujenge, fanya kitu inaitwa window shopping. Fanya survey, ufanye window shopping. Ukishafanya upate quotation kwanza, ukishapata ufanye window shopping. Alafu ukishagundua hizo bei za kila kitu ufanye budget. Ukiwa na material kwa site, kazi yako itakamilika vizuri na iwe maridadi ya kupendeza kama hii. Mimi kama fundi, kwa huu muda ambao nimefanya ufundi, najua maana ya kazi nzuri. Boma, haswa mtu yule ambaye anayejenga nyumba ya boma, Boma ni mahali mtu huenda na ataishi hapo milele na familia yake mpaka siku nyingine. So mi naelewa boma yafaa iwe ni mahali pazuri pa kufurahisha. Sasa ukijengea mtu mjengo kama huu, jameni, huu yafaa huo hapo umelet down mwenye nyumba. Ndio maana mimi kama fundi huwa naenda kwa kampuni na clients wangu nione material mwenyewe, niwahakikishie iko sawa wanunue, ama wakiniambia wameenda kwa kampuni najua iko sawa, lakini kupeleka fundi kwa shopping kununua mabati, yeye pia aelewe ile gharama client ameenda. Kwa mfano unanunua mabati 450,000 maybe, alafu mtu anakuja anajenga mjengo kama huu, huyo hajakusaidia, huyo amekumaliza. Ndio maana mi nahimiza mafundi wawe na good understanding, wakuwe professional, wahakikishe kwamba kitu wanayofanya inamfaidi mteja. Mimi sasa kama niko hapa na kwa vile tutakuwa tunaendelea na hii channel, nitawaonyesha vitu vingi, nitawaonyesha nyumba mingi. So na wakati tunajenga, tunabakia na ile uhusiano. Na vaa tukiachana, tunaachana na uzuri, ili we naye uwe unaweza kunipropose mahali pengine kwa sababu ya kazi njema ile nimekufanyia. Tutaendelea hapa na nyinyi kuwaonyesha mambo ya ujenzi na wakaribisha muone, na pia nyinyi mshare na wenzenu, wenzenu nao waone, na mule ako na maswali ataniuliza. Nambari ya simu ndio hii hapa 0715174486. Huyo ni Ken mwenyewe. Ukinitafuta hapo utanipata. Saa zingine kama uko na Truecaller italeta Michael na Mai. Mimi nilipewa surname mbili, Kenneth Michael na Mai. So ukizipata hapo uelewe tu ni mimi. Asanteni na karibu sana kwenye hii channel. Hapo mtapata maelezo mazuri. Si hata lazima kama unataka kujenga, kama unataka ushauri, unaweza kuwa ni jambo fulani uelewi kuhusu mjengo, naweza nikakushauri. Kama unataka kufanya renovation, naweza nikakufanyia renovation. Hiyo yote tutasaidiana kwa pamoja. So I'm looking forward to be working with you. Najua tutacooperate vizuri. Sisi wote ni watu tuliumbwa na Mungu, hatuwezi kosa kuelewana. Ninawakaribisha, karibuni msubscribe na tuendelee kuwa pamoja. Asanteni, najua tutasapotiana. Mungu awalinde.